This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu the mystery of seeking the face of God, yaani siri ya kutafuta uso wa Mungu, siri ya kutafuta uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 11 inasema, look to the Lord and his strength, seek his face always. Seek his face always. Hapa Biblia inatuhimiza kutafuta uso wa Bwana. Terminology ya kutafuta uso wa Bwana, terminology kila mwombezi na kila prophetic man and woman of God anatakiwa kujua, na kila mtumishi anatakiwa kujua, kwa sababu hii ni mwelekeo ama lifestyle ambayo urelease neema kubwa katika maisha ya mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Utaikuta katika Biblia mahali kwingi kama vile nitakavyokuonyesha. Na wakati ambapo Mungu anazungumza juu ya kutafuta uso wake, inamaanisha kwamba tuweze kutafuta makusudi ya moyo wake, kwa sababu mambo yote katika ulimwengu huu huwa yanaendeshwa na nguvu za kiroho ambazo zinatoka katika moyo wa Mungu. Hakuna jambo hata moja huendelea katika hii dunia kwa njia nyingine. Hata shetani hawezi kutimiza makusudi yake kama Mungu hajamruhusu. Bwana asifiwe sana. Jambo hili la kutafuta uso wa Bwana ni linazungumza juu ya mwelekeo wa kiroho, posture ya kiroho ambayo inatusaidia kuweza kuelewa ukweli unaotoka katika moyo wa Mungu, na pia inatusaidia kuweza kujua yale Mungu anataka kuyatimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pia in extension, kwa njia nyingine, posture hii ya seeking the face of God ama kutafuta uso wa Bwana ina symbolize heshima tulizo nazo kwa Mungu na vile tunatambua Mungu wetu kama kiongozi wetu, na vile tunamtambua ya kwamba hakuna njia nyingine yetu ambayo tunaweza kujiendelesha nayo isipokuwa ni kutoka kwake. Hallelujah. Pia hii posture ama hii mwelekeo inaonyesha upendo wetu kwa huyu Mungu wetu, na vile tunapenda uwepo wake, na vile tunapenda presence yake, ndio uwepo wake. Kwa hivyo hali hii ya kutafuta uso wa Bwana, ukizoesha moyo wako kuishi katika njia hiyo, inajenga character ndani yako ambayo ni so dependent na Mungu, ambayo ni so dependent na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivi kwamba utakuwa ukijisikia hauna kitu unaweza fanya bila mwelekeo wa kiungu ama bila kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 27 mstari wa 8, Daudi anasema, my heart says of you, seek his face. Your face, O Lord, I will seek. Daudi ni mmoja wale watu ambao walizoesha moyo wao Kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Ni mtu ambaye aliweza kubenefit sana na neema hii ya kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu kutafuta uso wa Bwana kulimsaidia kuweza kunyenyekeza moyo wake mbele za Mungu, kwa sababu lifestyle hii ilimleta katika level ambaye alidepend na Mungu sana, hivi kwamba hangefanya kitu bila kuwa na mwongozo wa Mungu, na alitaka kujua katika jambo hili nililo nalo Mungu anasema nini, Mungu anafikiria nini katika jambo hili ambalo ninapitia, Mungu anafikiria nini ama anasema nini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikamsaidia kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, akawa mnyenyekevu mbele za Mungu kwa kila jambo alilopitia. Tunaona wakati ambapo aliweza kupata shida wakati kambi yake ilipokuwa attacked kule Ziklag katika Samueli wa kwanza chapter ya 30, na bibi zake wakaibiwa na mali ikaibiwa. Wakati Daudi na watu wake waliporudi, mstari wa 3, wakati watu wake waliporudi kwenye kambi wakakuta kila kitu kimeibiwa na kambi imechomwa moto. Biblia inasema ya kwamba wote, Daudi, mstari wa 4 inasema basi Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hapa watu hao waliokuwa nao si ordinary men, ni majemadari na walikuwa na silaha, lakini at this point silaha zao hazingewasaidia. Wamekuja, wamekuta kambi zao imechomwa, mali yao imeibiwa, bibi na watoto wametekwa nyara, na kwanza hawajui kama wako uhai ama wamekufa. Wakavunjika moyo sana. Mtu ana silaha na silaha haziwezi kumsaidia. Ana ustedi wake wa vita na hauwezi kumsaidia. Na Biblia inasema ya kwamba hawa wanajeshi at a point wakalia mbele ya Daudi. Lakini Biblia inasema hata yeye Daudi, mstari wa 6 inasema hata yeye Daudi alifadhaika sana, kwa sababu watu hawa wanajeshi waliokuwa pamoja na yeye walianza kusema, huyu jemadari wetu Daudi apigwe mawe, tumuue, yeye ndio tulete hapa jangwani, yeye ndio ameleta hii shida. Sasa tunaona Daudi akiwa alone peke yake, sababu sasa mpaka marafiki zake wanajeshi wanataka kumpiga mawe. Lakini tusome pamoja mstari wa 7 tuone. Kisha Daudi akamwambia Abiathari, yani kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Nayo Abiathari akamletea Daudi ile naivera. Naivera ni nguo ya ukuhani ambayo kuhani alikuwa anavaa wakati wa kuja mbele za Mungu, wakati wa maombi, wakati wa maombezi. Sasa Daudi akaona kuhani hawezi kumsaidia, ataweza tu kujisaidia yeye mwenyewe. Na Biblia inasema mstari wa 8, wa 9, mstari wa 9. Okay, wa 8, tuanze wa 8. Tuanze wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sasa hapa tunaona Daudi, yeye ni jemadari, ana silaha za vita, Ana silaha za vita lakini hazingemsaidia. Mwishowe kabisa akamgeukia Bwana, akauliza kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kiingereza kingine nasema aka inquire kwa Bwana. Hii hali ya kuinquire ndio hiyo ambayo ninazungumza, seeking the face of God. Seeking the face of God ni kuinquire of God. Kutafuta uso wa Bwana ni kutafuta, kutaka kujua wewe Mungu katika jambo hili mawazo yako yako wapi? Pia wewe Mungu, jambo hili likipatikana, wewe husema mambo yote huwa unayajua kutoka mwisho mpaka mwanzo. Na sababu ulijua jambo hili, ulitaka mwisho liwe namna gani, ama ungetaka matokeo yawe namna gani? Basi wandugu na wadada, what I'm trying to bring to you, hii ni njia ya uombezi, ama ni uombezi ambao unapenya katika moyo wa Mungu ili utusaidie kuweza kutap into the heart of God, uweze kujua makusudi ya Mungu, mawazo ya Mungu na plani za Mungu. Kwa hivyo haya maombi haitakagi haraka. Haitakagi haraka, na inatakaga mtu mtulivu, na inatakaga mtu ambaye hana kelele, sababu lazima uwe very attentive. Atasema nini? Mungu akamwambia Daudi, sawa, hawa watu walioiba mali yako utawapata. Mungu alikuwa amepanga siku hiyo atawamaliza Wafilisti. Na Biblia inasema ya kwamba basi Daudi anaonekana akaconvince wanajeshi wake wafuate wale watu. Walipokuwa wanaenda, Mungu alikuwa amekosa hao maadui walioteka kambi yao, mmoja awe mgonjwa, lakini alikuwa Mwegyptian, muami wao, akaonekana huyu hawezi toboa, hawezi sana na safari, wakamwacha sababu waliona ni kukufa anakufa. Na Biblia inasema Daudi alipoenda sasa kutafuta hao maadui, mtu wa kwanza alikuta ni mtu yuko karibu kukufa. Mtu aseme haleluya, mwingine aseme amen. Kumbe huyu mtu si kukufa, ni Mungu alikuwa amemweka pale kwa Daudi. Yaani Mungu anaweza tega maadui awapangie. Yaani saa ingine unakutwa na mambo unashindwa Mungu alikuwa wapi? Alikuwa tu hapo. Yes, Mungu alikuwa tu hapo. Lakini sasa we mambo yamekukuta, there is nothing you can do. Ni kama umefika mwisho. Daudi hakujua kama bibi atawapata, hakukuwa na mali. Biblia inasema hiyo kambi yote ilikuwa imechomwa moto, there was nothing to recover. Hata sasa amefanya safari, hajui kama ata recover anything. Lakini badala ya achukue silaha, amekasirika, amerukaruka na kupiga kelele na kutukana Mungu. Unajua saa ile uko katika majaribu mpaka unaanza kuomba, unauliza Mungu maswali. Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unaona nini? Hiyo si maombi, hiyo ni kelele. Saa ile mtu amesukumwa, ukiona dada amesukumwa, ndugu amesukumwa, na usikie anapiga kelele, usimkondem, inakuwa hali kali sana. Lakini lazima tujifunze, tubakizake kasehemu kadogo kama wazo ambayo ni soba, inaweza kukusaidia kuuliza kwa Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo unaona katika mfano ambao ninatoa wa ndugu na wadada, Mungu huwa na njia zake. Hata kama ni uko hapa unaomba, hakuna kitu kimefanyika miaka hiyo yote, sawa, itafanyika tu. Iko ka plan fulani Mungu ameweka mahali, katachomoka tu na njia hata we haujui. Kile Mungu anataka ni ya kwamba be sober. Hallelujah. Ukijua ya kwamba Mungu alikuwako hata mambo mabaya yakitendeka, Mungu aliona hata yakitendeka, na Mungu alikuwa na solution ya mambo hayo. Jua ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo ndipo unaona Daudi sasa ile kilifungana kikaumana. Sasa alipoanza safari akakuta ami mmoja alitupa sababu atakufa, wakampea maziwa akafufuka. Akawaambilia maadui kule wako, akawaongoza. Daudi akaenda akapiga maadui akawamaliza.
Akateka nyara mali yake yote akarejezewa. Hallelujah. Kama alimiss kuwa sober na ku seek ama kutafuta uso wa Bwana, hange recover. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba njia hii ya maombi ni njia ambayo hutusaidia kuweza kupenya katika ukweli wa kiroho. Nataka ujue ya kwamba Biblia inasema katika Deuteronomy 29:29, the sacred things belong to God, but those things which are revealed belongs unto us and to our children forever, that we may do all the works of this law. Hiyo ni kusema ya kwamba hekima ya Mungu huwa imefunga, I don't know how to put it in Swahili, the way I feel it. Nikisema ya kwamba katika moyo wa Mungu kuna siri ambayo Mungu huwa ameficha. Na hiyo siri huwa imefichwa na imekuwa secured kwa sababu ya watakatifu. Mambo yote hutendeka katika ulimwengu, mazuri na mabaya, yana maana katika uungu. Lakini mambo mengi huwa maana yake imefichika. Mungu ameificha. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo linatukuta ambalo ni kinyume na mawazo ya Mungu ama na makusudio ya Mungu. Nataka kuencourage waombezi walio hapo waseme amen. Hakuna jambo Mungu hajui, hakuna jambo unapitia Mungu hakuona, Mungu aliona. Lakini maana yake imefichika, is hidden. Hallelujah. Katika moyo wa Mungu, imefichika katika moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tukitafuta uso wake, ambayo inamaanisha ni kutafuta mawazo yake, ni mapenzi yake kutufunulia hiyo siri. Kwa hivyo hiyo siri imewekwa kwa sababu ya ufunuo wa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Tuangalie ili tuelewe zaidi Wakorintho wa kwanza chapter ya 2 mstari wa 6. Today kuna mtu ataenda maisha yake yamechange. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa hata shetani ameanza kubabaika sababu ya huyu ufunuo. Sababu tunamfanya kuwa bure kabisa. Tunamwambia hakuna kitu ameficha na hakuna kitu anajua. Mungu ndio anajua yote. The devil si anajuaga everything. Hapana, it's not the know all. The know all ni Mungu wetu. Anajua mpaka ile iko katika siri ya shetani. Mpaka ile shetani anafikiria saa hii anajua. Mpaka ile mitego ametega Mungu anajua kuitegua. Pande ile hawakusema amen. Watu wa television hawakusema amen. Waseme amen. Tuseme amen ili watu wa television waseme amen. Men guys, maombi ndio njia moja utusaidia kwenda mbele ya Mungu kutafuta uso wake. Hallelujah. Hii huwa siri. Angalia Biblia vile inasema, lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaitawala dunia hii, wanaoibatilika. Biblia inasema ya kwamba we speak of wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world, but that came to naught. Hekima ya watawala wa dunia ni bure kabisa. Yes. Sisi hatuongei mambo ya hekima ile inafanya kampeni katika Kenya. Unajua sasa tumeanza kampeni. Saa ingine hata ukisikia nani akisema hivi, Mungu akusaidie. Na hapa sasa ndio waombezi wale tunaombea nchi hii tunatakiwa kusimama.
Si vile television ilisema, sio vile radio ilisema. Mungu anasema nini? Mtu anaweza kuambilia atawekea lami, lakini ni mwanadamu, anaweza fail. Lakini naye Mungu anasemaje? Hallelujah. Mtu anaweza sema mambo yake ili tumpende. Na mimi nazungumza kama Mkenya. Lakini wale tunaombea nchi hii, tusikize moyo wa Mungu. Kuna siri ambayo imepita hekima ya watawala wa dunia. Ukiweza kutembelea hii barabara ya kutafuta uso wa Bwana, uombezi wako hautakuwa hautaongozwa na maneno ya watu, haitaongozwa na statements za television. Hapana, itaongozwa na ufunuo ambao unatokana na hekima ya Mungu. Kwa hivyo tunapotafuta uso wa Bwana, tunatafuta hekima ambayo hauwezi kuipata hata kwa watawala, hata kwa wenye hekima wa dunia. Verse 7, we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory. Hiyo kitu ili andaliwa na Mungu tangu mwanzo wa dunia kwa sababu yetu. Haleluya. Iliandaliwa kwa sababu ya utukufu wetu. Iliandaliwa kwa faida yetu, ndugu na wadada. Kuna hekima ambayo haitokani na masomo, kuna hekima haitokani na watu wa dunia, inatokana na Mungu peke yake. Inatokana na Mungu peke yake. And that's what we need to seek. That's what we need to seek. Katika familia yako, seek the heart of God. Katika mambo ya biashara yako, seek the heart of God. Mungu, wewe ulikuwa na mwelekeo gani? Kwa sababu, ndugu na wadada, sisi tumeitwa katika mwito wa utajiri wa hekima ya Mungu. Mwito wetu una utajiri wa hekima ya Mungu. Mwito wetu una utajiri wa hekima ya Mungu ambayo wanadamu hawawezi chunguza. Hii si ya masomo, na sina ubaya na masomo. Hapana. Kuna mambo mtu hajaenda shule anaweza nena kila mtu anyamaze. Kuna maneno katika shida fulani, mubaba fulani ama mama fulani ama kijana fulani anaweza nena akiwa chini ya influence ya Roho Mtakatifu, na watu wote wanyamaze. Wajaribu kutafuta washindwe, kwa sababu ni siri ya Mungu. Hiyo hekima uoperate katika siri ya Mungu. Kwa hivyo sisi yale mambo tunayonena baada ya kupata kutoka kwa Mungu ni maneno yaliyotoka katika hekima ya Mungu ambayo imefichika katika siri. Na sasa ndiposa unaona inakuwa si kitu unaweza pata urahisi, lazima utafute. Biblia imetuambia kwamba mtu mmoja alijua shamba moja ina dhahabu, ikambidi auze mali yake yote akuja anunue haka kashamba kadogo. Sababu ilikuwa siri na hakutaka kuambia mtu. Mambo ya Mungu ni siri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anaweza kukuonyesha hata hutaki uambie jirani yako, hata uambie mpenzi wako, kwa sababu yana dhamana, Mungu anayadhamini. Na saa ile ameiachilia kwako ni kwa sababu anakuheshimu. Kuna mambo ya Mungu yamebeba uzito wa kiungu ambayo ukipea watu wengine itawaua. Kuna mambo ya Mungu ambaye Mungu hawezi ruhusu uyahando ovyo ovyo, uende ukiwachiaga kila mtu ama ukitoaga ushuhuda. Hiyo si mambo ya kusimama kanisani na kutoa ushuhuda. Kuna mambo Mungu akikupea, akikufunulia, ndugu na dada, ya dhamini, mtakuwa urafiki na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yamemgharimu Mungu so much ili afike mahali amefika.
Hebu nisome kidogo hapo chini, there is something I want to mention. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9. Tuangalie mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijayaona wala sikio halikuyasikia wala hakuingiwa katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho yule ambaye tuko naye, yeye ndio anajua mawazo ya Mungu, anajua mafumbo yaliyo katika moyo wa Mungu. Kwa hivyo sisi, mambo haya hayajafunuliwa na watu, mambo ambayo hayajasikika na watu, sisi ndio tumewekewa. Mstari huo wa 9 na wa 10 ndio inasema mambo hayo watu hawajasikia, mambo watu hawajaona, ndiye Mungu ametuwekea. Just imagine mtu wa Mungu ambaye anaitwa Danieli, vile alivyo encounter Mungu, kwa sababu Mungu alimpenda, kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wa kutafuta uso wa Bwana. Kwa kila jambo lililotokea alitafuta uso wa Bwana. Angalia Danieli chapter ya 2, wakati ambapo mfalme aliota ndoto, na mfalme alipoota ndoto hakuweza kuielewa hiyo ndoto, sababu ya hakukuwa na roho wa Mungu. Na Mungu alikuwa anamuonyesha mambo makubwa. Alikuwa anaonyesha mfalme mambo makubwa. Lakini sababu huyu mfalme hakuwa mfuasi wa Mungu wa ukweli, kwa hivyo hangeelewa, sababu ni siri. Alipoamuka ikawa hata ni kama amesahau, akaambia watu wenye hekima wa nchi hiyo wamwambie ndoto yake na wampe utafsiri. Wakamwambia it is never possible. Nobody can do that. Maybe God's only. Nobody can do that. Si wewe ndio uliota ndoto, tuambie tutakutafsiria. Wakasema hapana, akano. Akasema msipofanya hivyo nitawaua. Na mnajua ni kana kwamba Danieli hakuwa kwa hiyo kikao, sababu alirudi kusikia hiyo hadithi ati mfalme amekasirika na anaua watu wote, mpaka we Danieli mtauawa na Shadrach, Meshach na Abednego, sababu Daniel na Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa katika hiyo nchi wamepromotiwa kuwa kati ya watu wale wenye hekima wa hiyo nchi. Kwa hivyo hata yeye wangeuawa. Aliposikia akaenda kuuliza captain wao, what is happening? Akaambiwa kumedhoka hapa, mfalme atakata kichwa kila mtu kesho. Kwa sababu gani? Ati ameota ndoto na anataka tumwambie ndoto yake na tumtafsirie ndoto yake. Mark you, the king could not understand because hana ruhusa kujua siri za ufalme. Sisi ndio tumepewa ruhusa. What I'm bringing you to understand, mambo hayo makubwa yaliyofichika ni yetu na watoto wetu. Mambo haya yamefichika, wandugu na wadada, ni kwa sababu yetu. Ndio tumesoma Wahibrania, ni kwa sababu ya utukufu wetu. Sisi ndio tunaweza kufunuliwa siri ya moyo wa Mungu. Wewe dada, wewe ndugu, ndiye Mungu anaweza funulia siri ya moyo wake. Na kama waombezi, prophetic intercessors, I want to let you know, you are in a better position than many, than many people. Wewe ndio unaweza kusikia hata heartbeat ya moyo wa Mungu. Wewe ndio unaweza kusikia hata kupumua Mungu anapopumua. Wewe ndio umepewa ruhusa hata kufunuliwa moyo wa Mungu uone na ujue. Na that's what happened to Daniel. Akaambia rafiki zake kumeharibika, tuombe. Na wakaanza maombi wakiwa watatu, Mungu aweze kuwaonyesha itakuwa kuko namna gani. Biblia inasema mstari wa 17, Daniel chapter 2, then Daniel returned to his house and explained the matter to his friend Hananiah, Mishael na Azariah. He urged them to plead for mercy from the God of heaven concerning this mystery, so that he and his friends might not be executed with the rest of the wise men of Babylon. During the night, The mystery was revealed to Daniel as a vision. Oh, hallelujah. Mpaka Daniel akasema praise the Lord. Mtu anisaidie kusema hivyo. Ukisikia mtu wa Mungu amesema praise the Lord kwa sauti kubwa, pengine alikuwa amelala, ukasikia amesema praise the Lord. Ama anatembea na barabara unasikia anasema praise the Lord. Lazima kuna kitu kimeconnect ndani ya huko ndani. Hallelujah. Daniel akasema praise the Lord. Praise be the name of God forever and ever. Wisdom and power are his. He changes times and seasons. He sets up kings and depossesses them. He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning. He reveals deep and hidden things. He knows what lies in darkness, and light dwells within him. That means hakuna kitu kiko gizani. Kwa mfalme na watu wa nje ya Babylon kulikuwa giza. This thing was a mystery. Mfalme hakumbuki, sababu yeye hakuwa agent wa light ya Mungu. Lakini Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego alikuwa ni agent wa nuru ya Mungu. Yesu anayekaa ndani yako ni nuru. Hakuna kitu Mungu anaweza kukuficha. Mtu anisaidie kusema amen. Oh, hallelujah. Hata sasa pale umekaa, Mungu anajua kile kilicho katika moyo wako na kile kiko katika moyo wa shetani. Na Mungu amepanga ukombozi wako. Mungu amekupangia something ambayo mpaka shetani ajui. Haijaingia mawazo ya watu. That means hata wewe haijaingia mawazo yako. That means hauwezi omba, sababu utaomba nini na hujui. Lakini Mungu yuko. Now what I'm teaching is something very wonderful. Ya kwamba itakugharimu uhusiano mwema na Mungu ili uwe rafiki wa Mungu, ili akufunuliage moyo wake. Hallelujah. Itakugharimu kukaa kama Daniel. Biblia inasema katika Daniel moja alikataa, ama wote watatu walikataa kujinajisi na chakula cha Babylon. Lazima wandugu na wadada tukatae kunajisiwa na maisha ya Babylon. Maisha Babylon ni upande ule mwingine wa shetani kwa watu ambao hawampendi Mungu, kwa watu ambao wandugu na wadada ni wasaliti wa kanisa, watu ambao wandugu na wadada hawapei Mungu wetu heshima, watu ambao ni waabudu sanamu, watu ambao wanaongea na midomo yao lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Lazima utambue ya kwamba tunaweza kuwa tunaishi katika dunia ya leo na tunaishi dunia ingine katika ulimwengu wa kiroho inaitwa Babylon, mahali ambapo ni katikati waabudu sanamu. Lakini hata tukiwa Babylon tutasikia Mungu. Hata tukiwa Babylon, wandugu na wadada, tutatafuta uso wa Bwana. Oh, hiyo amen haijatosha. Wazee mapasta, Bwana asifiwe sana. Hata kama tuko Babylon, bado tutapata maono yetu. Watu wa Babylon hawana ruhusa kujua mambo mbele yetu. Hapana, tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu. Watajuaje Mungu wetu? Amen. Waisraeli wakasema, by the rivers of Babylon, there we sat down, hey, hey, we wept when we remembered Zion. When the wicked had carried us away captivity, requiring from us a song. How can we sing the Lord's song in a strange land? Aje, tunaweza kuwaambiaje mambo ya siri za Mungu? Tunaweza kuwaimbiaje wimbo wa Mungu wetu? Yaani mambo haya hayataki kudhomboshana kama bebe na mbosho. Hapana. Mungu, watu wanisaidie wala watasema amen na mimi. Ili to maintain level yetu ya uhusiano na Mungu wetu, lazima wandugu na wadada to determine kuishi Babylon bila kujinajisi na mambo ya Babylon. Hallelujah. Yale yanawafurahisha sio yanatufurahisha. Yale ambayo wanapenda sio tunapenda. Ni mazuri kwa Babylon, ni mazuri kwao. Usherati ni mzuri kwao, wizi, uongo, all those things ni nzuri kwao. Uongo ni nzuri kwao, lakini ndio tunasikia tunaishi nao, lakini si yetu.
Na hatutaenda mbinguni, tutakaa hapa duniani, sababu sisi ndio nuru ya dunia. Sasa unaona Daniel, mfalme aliota ndoto akasahau, ajui, lakini Daniel Mungu akamfunulia. Hallelujah. Daniel akafanya nini? Kwa sababu alianza kutafuta uso wa Bwana, akaambia wale wengine, tuombe, tutafute uso wa Bwana, tuulize Mungu mambo haya ni nini hii alionyesha mfalme, ni nini hii alikuwa anataka. Mungu alipea Danieli ndoto hiyo na akampea ufunuo. Mungu kila mara lazima atakupea ufunuo ambao utatisha watu. Bwana asifiwe sana. Inua tu mkono wako leo na kuombea katika jina la Yesu. Bwana mtakatifu, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, akushukishie ufunuo unaotoka mbinguni. Uwe ukitembea katika nuru ya hekima yake katika jina la Yesu. Uwe ukitembea katika haki ya ukweli wake katika jina la Yesu. Wakati giza imejaa, Mungu akuongozaye katika nuru yake in the name of Jesus. Hallelujah. Hata Danieli 10 na mstari wa 10 tunaona Danieli wakiwa mahali alikuwa amezoea kwenda maombi, okay? Na alipokuwa mahali fulani, Biblia inasema mkono fulani ukamuguza. Mstari wa 11, malaika akamwambia, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, sababu Mungu anapenda watu wale utafuta uso wake. Amen. Sikusikia good amen. Mungu anapenda watu ambao wanatafuta uso wake. Mungu anapenda Daniel, alipenda Daniel sababu Daniel alijizoesha, okay, kukaa mbele za Mungu. Tunaona hata Danieli 9 anakaa mbele za Mungu ajue kwa nini miaka imeenda hivyo na watoki Babylon. Hiyo ndio kutafuta uso wa Bwana, sababu ni Mungu alikuwa ametabiri na Jeremiah. Danieli aliposoma, that's Daniel chapter 10, aliposoma chapter 9, sorry, verse 1 to 3, aliposoma akapata ufunuo ya kwamba walikuwa watakiwa kukaa miaka hii. Sasa akaenda mbele za Bwana kuuliza Bwana, kwa nini hatujatoka Babylon? Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba chapter 10 verse 2 anasema kwamba Daniel akawa katika season, siku zile alikuwa anaomboleza muda wa majuma matatu kamili. Tuendelee kidogo. Sikukula chakula tamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona huyo ni Danieli. Twende mstari wa 4. Nasema kwa na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Twende mstari mwingine. Niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi kutoka Ufazi. Sasa alipokuwa katika maombi, akafunuliwa ulimwengu wa kiroho. Akaona hako peke yake, akaona kuna mtu amemtembelea. Na mstari wa 7 inasema hao wengine walikuwa nao hawakuona, hawakuelewa, walisikia ni kama kuna commotion, lakini hawakuelewa. Wandugu na wadada, hii si ya kila mtu. Hii ni ya wale ambao wamekubali kuvunja mioyo yao mbele za Bwana, kwa sababu moyo uliovunjika, ndio Biblia inasema, na moyo ulionyenyekea Mungu hawezi kuunyima. Bwana asifiwe sana. Moyo uliovunjika na moyo ulionyenyekea Mungu hawezi kuunyima. Mambo haya yanapatikana na watu ambao, wandugu na wadada, wamekubali kunyenyekeza mioyo yao mbele za Mungu, Watu ambao wamekubali kujinyenyekeza, hiyo ndi kuhumble mioyo yao mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Watu ambao huchukua masaa yao kunyenyekeza mioyo yao na roho zao mbele za Bwana. Ndio Petro 1 mstari wa chapter ya 3 mstari unaita the hidden man of the heart. Watu ambao wanajua kunyenyekeza huyo mtu wa ndani, yule ambaye hawezi kuwa corrupted. Hallelujah. Tusome 1 Peter 3 verse 4. Huyo ndio ambaye tunapojinyenyekeza mbele ya Bwana tuna target huyu mtu wa ndani asiyeonekana na macho. Hallelujah. Mtu ambaye tuna mnyima mapambo ambayo yanaharibika, lakini tunampamba na mapambo ambayo hawezi kuharibika, yaani roho ya upole na roho ya utulivu, ambayo ni thamani kuu mbele za Bwana, roho ambayo imetulia mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Yes, hao ndio wale watu ambao Mungu anatafuta. Na kwa njia ya kujinyenyekeza mbele za Bwana tuna mruhusu Roho wa Bwana aweze kumulikia mtu huyo wa ndani na kumulizia hekima ya kiungu ili aelewe makusudi ya kiroho. Hallelujah. Zaburi 51 mstari wa 17 inasema, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart God will not despise. Hiyo wakati ambapo tumeingia katika maombi kama haya na tuko hapa usiku wa leo kungojea Bwana, na maybe masaa hayo mengine kila mtu atakuwa na masaa yake ya kuweza kunyenyekeza moyo wake mbele za Bwana. Kile kinafanyika, una ruhusu Roho wa Mungu aweze kumulikia mtu wako wa ndani na nuru ya Roho Mtakatifu ili aanze kuelewa mambo ya kiroho. Hallelujah. Biblia inapozungumza neno hili la contrite heart, nitatafsiri Kiingereza, inamaanisha moyo ulio na huzuni, moyo ambao unajirudia kwa sababu ya makosa yako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hii dunia tunayoishi, Biblia inasema moyo wa mtu ndio kile kitu kidanganyifu sana. Ili utoe huo udanganyifu, lazima unyenyekeze moyo wako kwa hii njia ya kuvunja mbele za Bwana. Saa ile tunakosa kula na kunywa, saa ile tunalala kesha kama hii, kuna mechanism ya kiroho ambayo ina take place kwa huyo mtu wa ndani. Kuna milango fulani inafunguka. Hallelujah. Kuna nuru fulani ambayo inakuwa released. Hallelujah. Kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Bwana na kunyenyekeza moyo wako mbele za Bwana. Wakati huo unasikia mawazo yako ni mazito, moyo wako ni mzito. Hakuna kitu kingine unaweza fikiria isipokuwa kufikiria mazuri ya Mungu. Hakuna jambo lingine unaweza kuwa unachunguza isipokuwa kuchunguza ukweli wa Mungu. Na hauna shauku lingine katika moyo wako isipokuwa shauku la kutaka kujua mazuri ya Mungu. I hope everybody gets there. Ati katika maombi siku wa leo na siku zile zingine, sasa ile umejifungia nyumba yako, sasa ile umekuja hapa Mizpah, inafika wakati wa ndugu na wadada, haleluya, unavunja moyo wako mbele za Bwana, Kwa njia ya kujinyenyekeza, kukosa kukula, kukosa kulala, kukosa kuongea mabaya, kukosa kufikiria mabaya, kukosa kuwaza mabaya. Saa hiyo ndani yako tu una hamu baraka, sifa kwa Bwana, unainua wimbo wa kumtukuza Bwana, midomo wako unanena tu maneno ya kubariki Mungu. Haleluya. Wakati huo kuna divine mechanism ambayo inafanya kazi, kuna unlocking ya moyo wako inakuwa unlocked na nguvu za Bwana. Mungu ana release nuru ambayo inakuja na hekima ya Mungu. Wengine wanaanza kuona mambo ambayo macho ya kawaida hawezi ona. Mawazo ya watu inaanza kupachikwa na nguvu za kiroho za kutambua mienendo ya adui, kutambua hata mienendo ya Roho Mtakatifu, kutambua hata mienendo ya watu. Unafika hapo ndio aulizi watu maswali, sababu already Mungu ameanza kucommunicate na moyo wako ukweli huo. That's why you are seeking the face of God. Ukitafuta wanadamu, wanadamu ni wanadamu, wanaweza kukuchekesha na huko nyuma wanakudunga na kisu. Wanaweza kukuchekesha, ukiondoka wanakutukana. Shetani naye unaweza kutegemea watu wa shetani watakudanganya tu, lakini unafika mahali katika hii dunia tunayoishi, msaada wangu unaweza toka wapi? Unaweza toka tu kwa Mungu. Tegemeo langu ni nini? Linatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo unaona mtu wa Mungu anatumia masaa katika meditation, masaa ahesabu masaa, akaingia mbele za Bwana. Ukiona amenyamaza, hajanyamaza, moyo wake uko busy katika ulimwengu wa kiroho. Macho yake ta ukiona amefunga yanaona kitu kingine. Sasa hiyo ndio hatutaki hata dunia yenye kelele. And that's why we come to Mizpah. Hallelujah. Nitalala hapa, utazungumuza, utangojea Bwana, au utakuwa na distraction. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo unaanza kuona ama kuconnect na mipango ya kiroho, mipango ya Mungu ambayo amepanga katika moyo wake. Kama Danieli akaanza kufunuliwa, sio tu mambo ya ufalme, akaanza kufunuliwa mpaka mambo makubwa ya dunia siku ile itakwisha. Akaanza kufunuliwa kuja kwa Yesu, akafunuliwa hata dunia itakapokwisha. Huyu mtu wa Mungu anaitwa Danieli, sababu alikuwa anakaa mbele za Bwana, Mungu alikuwa anamtembelea. Danieli 9 inasema ya kwamba mstari wa 21, Danieli 9 mstari wa 21. Haleluya. Nimesema haleluya. Danieli 9 mstari wa 21. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba mtu yule. Sasa unaona alikuwa kwenye maombi, alikuwa katika prayer center yake, alikuwa kwenye mahali pake pasiri, na hakukuwa peke yake, walikuwa na watu wengine. Lakini pale tulisoma chapter 10, wale watu hawakupata hii encounter. Unaweza kuwa hapa na umiss, unaweza kuwa hapa na upoteze, itategemea moyo wako umeelekeza wapi. Haleluya. Biblia inasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika jozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa pamoja nami panapo wakati wa dhabihu ya jioni. 22. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili, ili upate ufahamu. You need a divine spiritual akili to understand mambo ya kiroho. That's why we seek the face of God, so that we can have a divine exchange. This corruptible mind iondolewe, tuweze kuriliziwa uncorruptible mind of God. Hallelujah. Utahitaji, wandugu na wadada, kupokea spirit ya insight na spirit ya understanding.
Uwe na uwezo wa kuona kile macho ya kawaida hayaoni. Uwe na macho katika mawazo yako yanafikiria yakiona mambo watu hawaoni. Ndio ile tusoma katika Waebrania, mambo hayajaonekana na watu, mambo hayajasikika na watu. Mstari wa 10 unasema, lakini sisi tumefunuliwa. Ndugu na wadada, tuwe waombezi wa ufunuo. Utahitaji ufunuo, lakini naanza kama pale nilianza na wewe kudedicate your time, kudedicate moyo wako na kutenga masaa yako na kuwa mtu ambaye anaweza kungojea Bwana. Hallelujah. Ukijua ya kwamba ukweli wa Mungu ni siri yake ambaye hatoagi tu hivi, lazima ajue anapea nani. Ukweli wa Mungu ni utajiri ambao lazima utafutwe. Lazima utafutwe. Ndiposa lazima utumie masaa. Hii si mambo ya masaa 2 ama 3. Ni lifestyle. Bwana asifiwe sana. Ni lifestyle, lazima itafutwe. Tunapozungumza mambo ya seeking the face of God, ni kusema kwamba tuna shauku na presence yake, tunatamani kukaa katika uwepo wake, tunatamani kutembea katika uwepo wake. Zaburi 105 mstari wa 4 inasema, seek the Lord and his strength, seek his presence continually. Ni kitu ambacho tunatakiwa kukitafuta usiku na mchana. Nashukuru Mungu kwa waombezi wa Keepers of the Flame hapa Mizpah. Ni kitu ambacho unatafuta usiku na mchana. Ni kitu ambacho haujui utatembelewa nini, lakini utatembelewa. Haujui utafunuliwa nini, lini, lakini utafunuliwa. Tuna imani hiyo. Hallelujah. Naamini ndio Yesu pia aliambia mitume wake katika Mathayo 6 ya kwamba mtafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtaongezewa. Praise the name of the Lord. Katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu mkitafuta ufalme wa Mungu, haya mengine yote ya dunia huendeshwa na nguvu za Mungu kutokana na ufalme wake, kutokana na kiti chake cha enzi. Hapo ndipo mambo yote ya ulimwengu na mambo yetu yote huwa uongozo, upata muongozo wa ndugu na wadada. Hallelujah. I believe Second Chronicles 7:14 ndiposa inatuonyesha the desire of God. Inasema, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from the wicked ways, then I'll hear from heaven and I'll forgive their sins and will heal their land. My people who are called by my name, if they humble themselves and pray and seek uso wa Bwana. Kwa hivyo kuna maombi yale tunaombaga ya kawaida na kuna maombi haya ya kutafuta uso wa Bwana. Hallelujah. Maombi ya kutafuta uso wa Bwana ndio nimesema kwamba itakubidi uweze kunyenyekea mbele za Bwana. Lazima ukae umemngojea Bwana. Hallelujah. Lazima utembee katika njia za haki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio njia ambayo hata ni ya kukomboa nchi yetu, wa ndugu na wadada. Nataka kuamini mambo yote ambayo hata yanatusumbua katika nchi yetu ya Kenya, Mungu ana formula yake. Lakini anangojea kanisa lile ambalo litachukua time kunyenyekea mbele zake na kutafuta uso wake. Anangojea waombezi ambao watafunga masikio yao kwa sauti za dunia, sauti za watu na mielekeo ya watu, waanze kunyenyekea kwa Mungu na kumuuliza Mungu, nchi yetu nataka ielekee wapi? Nataka kuamini wa ndugu na wadada, kule tumetoka katika huduma zetu na makanisa yetu, hata zile operation tumepanga, lazima tuulizage Bwana, hii evangelism tunaenda, mawazo yako iko namna gani? Ni watu gani unataka kuokoa? Tutakapoenda utafanya nini? Hallelujah. Kama ni kanisa lenu, it exists kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo Bwana ndio ana agenda hiyo kanisa kushinda wewe pastor. Did you hear pastor what I said? Mungu mwenyewe ndio ana agenda ya hiyo kanisa kukushinda. Sababu yeye ndio alikufa msalabani kwa sababu ya hiyo kanisa. Yeye ndio amebeba uzito kukushinda.
Useme kanisa limekulemea, halijakulemea hata kuna kitu umebeba wewe. Yesu ndiye amebeba. Njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito, nitawapumzisha. Usisumbuke mpaka ukufe. Wacha tukatae kuuliwa na hii kazi. Wacha tukuje kwa Yesu. Hallelujah. Ili tuweze kujua na hii congregation alikuwa anafikiria nini, na hawa watu alikuwa amepanga nini. Bwana asifiwe sana. Tuweze kujua makusudi ya Mungu ya nyakati hizi ni nini. Makusudi ya Mungu na nyakati hizi tulizo nazo ni nini? Praise the name of the Lord. Tulisoma mambo ya Daudi. Daudi alikuwa ni jemadari, lakini alijua siri ya Mungu hata katika spiritual warfare yake. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa attacked na Mafilisti, Daudi alirudi kwa Mungu. Hallelujah. Katika Samueli wa kwanza chapter 23 mstari wa kwanza na wa pili. Katika Danieli tutamalizia hapo. Samueli wa kwanza 23 mstari wa kwanza. Kisha wakamwambia Daudi, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka katika viwanja vya kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana. Sasa hapo ndio seeking the face of God. Ana silaha, ana maaskari, lakini hakuenda vita kwanza. You have everything that takes to solve that problem, but you don't approach it. You have money for that case, kwenda kwa advocate na mambo mengine, but you don't go. You choose to seek the face of God. Daudi akamuuliza Bwana, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ushindi huo ulikuwa umeanza moyo wa Mungu. Kama angeenda peke yake angeshindwa. Spiritual warfare zingine tunapiganaga sisi wenyewe ndipo tunashindwa. Vita vingine vya kiroho, hata maombi mengine tunaomba ni yetu, si ya Mungu. Lakini maombi ya Mungu yana focus kujua makusudi ya moyo wa Mungu. Hallelujah. Lazima maombi yetu tugeuze yawe focused katika neema hii ya kutafuta uso wa Bwana, na kujiuliza, Mungu, katika jambo hili unataka nifanye nini? Unataka mwelekeo gani? Unataka niende na njia gani? Ni kina nani tunaweza nao? Ni kina nani hatuwezi enda nao? Na ni kina nani tunaweza enda nao? Ndio, you know how to do it, but you choose not to do it, but turning to God. That turning to God is honoring God. The Bible says in 1 Samuel, those who honor God, God honors them. Wale wanamheshimu Mungu, Mungu anawaheshimu. Wandugu na wadada, I feel in my spirit, wandugu na wadada, there is a miss we have missed on intercession that God wants us to turn around. Hallelujah. Kuna pahali tumekosea katika uombezi. Inakuwa tu saa yote ni kulilia Bwana, lakini Bwana ana formula zake. Atutafute Bwana anataka nini, tutulie mioyo yetu, tumngojee Bwana. Daudi alisema, nimejifunza, naweka tu maneno yangu, nimejifunza kutulia na kumngojea Bwana. Nilimngojea Bwana. Daudi alikuwa anajua hii mambo ya kumngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema kwamba Daudi akauliza kwa Bwana, Mungu akamwambia enda, utawaokoa. Hata katika Samueli wa pili 5, Wafilisti walipojua Daudi amechaguliwa kuwa mfalme, wakaungana wote wakaja kupigana na Daudi. Lakini Biblia inasema Samueli wa pili 5 na mstari wa 18, wa 19, Daudi, haleluya, mstari wa 19, Daudi akauliza kwa Bwana, niende hawa watu nitawashinda? Mungu akamwambia sawa, enda. Na hii ndio formula. Mungu alikuwa na formula. Okay? Je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa katika hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Tusome hapo mbele 20. Basi Daudi akaja Baal-Perazim, naye Daudi akawapiga huko, Akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazim. Bwana asifiwe sana. Mungu akampea ruhusa na akampea formula. Wandugu na wadada, sio hapo tu. Hawa watu hawakuwaachilia Daudi, hawakumwachilia Daudi. Bado walirudi tena kupigana na Daudi. Bado Daudi akauliza Bwana mara nyingine, niende nitapigana na hawa watu? Akaambiwa sawa, enda utawashinda. Mungu akampea formula nyingine. Wandugu na wadada, Mungu si wa formula moja. Bwana asifiwe sana. Mungu si wa formula moja. Wacha tujifunze kutafuta uso wa Bwana. Wandugu na wadada, inua mikono yako. Ninaamini katika jina la Yesu, zile vita umekuwa ukipigana, kuna formula ya Mungu ya ushindi. Na leo nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akushukishie formula ya ushindi katika jina la Yesu. Kuna njia ambayo hakuna mtu ameshaiona, hata tai hawajaiona, ambaye Bwana anataka kukupitisha ili akupee ushindi. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupitishie hiyo njia. Oh, ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupitishie hiyo njia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Akuondolee mawe, akuondolee watu wanaoweza kukuletea confusion. In the mighty name of Jesus. Akuzibie mashimo. In the mighty name of Jesus. There is a way that is designed for you for the solution of that maneno in Jesus name. Naomba katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo barabara hakuna mtu mwingine anaweza pitia, kusiwe kizuizi kitakacho kukataza upitie hiyo barabara. In the mighty name of Jesus. Umetafuta miaka mingi, umetafuta siku nyingi. Leo ninaomba Baba Mungu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo akuonekee kwa neema zake in the mighty name of Jesus. Maadui wamepigana na wewe siku nyingi, kama vile Wafilisti waliungana wakakuja jeshi kubwa kupigana na Daudi, lakini Bwana akawa amemtengenezea njia. Hata wewe Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. Bwana akutengenezee njia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo nasema in the name of Jesus, Mungu akutengenezee njia. Karapo shakarabo ripelebe shalaba selebe. Leo najua kuna nuru ya Bwana inayokuangazia njia zako, kama tulivyosoma katika Waebrania ya kwamba mambo makubwa hayajaonekana na watu, mambo hayajaingia mawazo ya watu, ndio Bwana amekuwekea. Leo ninaomba Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo akuunganishe na hiyo njia, akupee ufunuo wako in the mighty name of Jesus. Leo naomba Bwana Mungu wetu amulikie moyo wako na nuru ya Roho Mtakatifu. Hizo giza ambazo zimekufunga njia zako kutoka leo zisipate nafasi tena. Hakuna wakati giza ilishinda nuru. Leo ninanena neno la nuru ya Bwana katika moyo wako. Nasema hiyo giza ishindwe katika jina la Yesu. Uko katika valley of indecision, au juu kate kauli ama usikate kauli. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nasema nuru ya Bwana ya hekima iwe juu yako to make the right decision in the mighty name of Jesus. Kuna watu walio katika bonde la vita. Leo nataka kuwaambia vita vyako vifike mwisho. Bwana apigane vita vyako. Bwana achukue vita kwa adui zako. Naomba Bwana akupumzishe. Naomba Bwana Mungu akupumzishe. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Kama alivyopigania Jehoshaphat, akupiganie. Oh, Bwana akupiganie. Wewe huwa akuteka nyara mali ya adui. In the mighty name of Jesus. Somebody just pick up your portion in the name of Jesus. I know there is your light. See your light in the name of Jesus.
Muone Bwana akikupigania in the mighty name of Jesus. Can you feel a spirit of freedom in the mighty name of Jesus? Mwingine anasikia hana weight anymore, hauna uoga anymore. Hauna uoga anymore, hauna uzito in the mighty name of Jesus. Ni Bwana ameondoa, ni Bwana ameondoa huo uzito. Ni Bwana ameondoa huo uzito. Ni Bwana ameondoa huo uzito in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo ndio siku yako ya ukombozi. Tunaamini Bwana ana njia. Leo tunatazamia hiyo njia, njia ya ukombozi wako. Bwana ameiandaa, sababu amesema katika Isaya, ameenda mbele yako kuandaa njia. Bwana hututangulia mbele kuandaa njia. Ndugu na dada, hujapotea. Ndugu na dada, hautapotea. Kuna njia yako ambayo Biblia inasema hata tai wanaona macho mazuri hawajaona hiyo njia. Leo nasema miguu yako ikanyange hiyo njia ya Bwana, ikanyange njia hiyo ya Roho Mtakatifu, ikanyange hiyo njia ya Roho Mtakatifu, ikanyange hiyo formula ya Roho Mtakatifu. Oh, in the name of Jesus. Shikarapo shalaba sekarapo shelebelebe rapakarabo shalabalaba setelebe shalaba. Somebody pick it in the spirit. Somebody pick it in the spirit. Somebody. The Holy Spirit is ministering to your spirit right now. Kuna nuru ya Bwana inapenya. Inapenya, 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 inapenya. Inapenya in the name of Jesus. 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 Inakuandalia njia. Hakuna mawe mbele zako. Somebody believe with me. Biblia inasema wawili ama watatu wakiamini waombe, Bwana atatenda. Sasa Bwana anatenda. Imani yako na yangu inashikana in the mighty name of Jesus. Bwana anaingia nyumbani kwenu, anaviringa viringa hayo mawe, anayaondoa barabara, anaziba hiyo mashimo. Kuna kesi ambayo haijakuwa imemalizika miaka mingi, leo tunai bring to an end in the mighty name of Jesus. Rapakaraba, waliokunyang'anya leo tunawaambia warejeze, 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 warejeze in the mighty name of Jesus. Warejeze in the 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 name of Jesus. Rapakarabo. Wacha tuanze kushukuru Bwana, tuanze kushukuru Bwana. Kila mmoja aanze kushukuru Bwana. Shukuru Bwana hata kwa uponyaji katika nyumba yako, uponyaji katika nyumba yako. Kuna afya ambayo ni yako tu na nyumba yako, haiwezi enda pahali pengine. We believe it in the mighty name of Jesus. We believe it in the mighty name of Jesus. Shekarapo sakarabo repeke rapa shalaba raparaba shetalaba repelebe. Najua uko hapo, Roho Mtakatifu amekunenea, nuru yako imeng'aa. Kama uko hapo unasikia mambo haya nimezungumza ni yako wewe, tunaomba tu pamoja in Jesus name. Something is happening. Karapa karabo shalaba. Wherever you are, something is happening in the name of Jesus. Oh, njia yako inafunguka, njia yako inafunguka, mwelekeo wako unafunguka, milango yako inafunguka in the mighty name of Jesus. Shapakarobo shatalabisu shatakaraba shitaraba. Mizigo yako Bwana anabeba. Rapakarobo. Ni kukubaliana, tunakubaliana, mizigo Bwana amebeba, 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 mizigo Bwana amebeba. Rapakaraba shalaba rapakarabo shantalaba sekerebe. Inua tu mikono yako, naanza kuongea kwa lugha. Something is happening. Tunapoongea kwa lugha, tunapenya ulimwengu wa kiroho. Kama unajazwa, unajazwa, unaendelea kujazwa in Jesus name. Kama ulipoteza neema hii, anza kuipokea back. Kama ulipoteza ndimi zako, leo nasema anza kuzipokea back in the mighty name of Jesus. Rapaka rabo shalaba. Hata wale wako nyuma pale, wale wanasikiza pale, anza kuongea kwa lugha. Kubalia Roho wa Bwana apenye katika maisha yako, apenye katika maisha yako, apenye katika maisha yako, apenye katika maisha yako, apenye katika maisha yako. Rapaka rabo shalaba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, Please reach out through the numbers on your screen.